Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, sakata la Goodluck Gozbert linazidi ku take over the internet na watu wengi sana wanazidi kulifuatilia kwa karibu kuhusiana na tukio ambalo yeye ameamua kulifanya baada ya kupewa gari kama zawadi na GeoDavie Nabii kutoka kule Arusha mnamo mwaka 2021. Bwana huyu kijana inasemekana kwamba watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba nyota yake ilififia tokea alipopewa lile gari mpaka leo hii ni kwamba mambo yake yamekuwa sio mazuri kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu huyu ni mwimbaji wa Injili na amekuwa akifanya vizuri kwa miaka mingi. Alikuwa anafanya vizuri kwa miaka mingi, lakini at the end of the day ni kwamba huyu kijana bwana akaja akapotea, akawa hatoi ngoma, na hata kama akitoa ngoma haitrend, haifanyi vizuri, watu hawana habari nayo, na hata kwenye matamasha akiitwa ni kama vile hajaitwa, hakuna mtu anayeshtuka, hakuna mtu ambaye ana habari na kitu ambacho yeye anachokifanya on stage wala popote pale anapoenda. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba nyota yake imefifia tokea alipopewa ile gari mnamo mwaka 2021. Sasa basi inasemekana kijana huyu kutokana na hizo tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni, na yeye pia nadhani zilikuwa zinamuaffect kwa namna moja au nyingine, ameamua kuichoma ile gari ambayo alikuwa amezawadiwa kule Arusha mwaka 2021, ikiwa ni mwaka 2025 ameamua kuichoma, kuitia kiberiti, jambo ambalo limewagusa watu wengi sana. Wengi sana wamemlaumu na kuona kwamba amefanya maamuzi ya ghafla na maamuzi magumu, amefanya maamuzi kwa haraka, kwa kulipuka. Ilitakiwa atafakari na ile gari angefanya kitu kingine na wala sio kuichoma kama alivyofanya na kuposti mtandaoni. Ni kitu ambacho kimewakera watu wengi, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wamejitokeza kumsupport kile ambacho Goodluck Gozbert ameamua kukifanya. Wanaona kwamba ni bora alivyofanya hivyo, kwa sababu inaonekana kwamba huenda labda alikuwa anapitia masimango, stress, maneno, alikuwa hana amani, hana raha, alikuwa inamletea matatizo ya kiakili, yani mambo ya msongo wa mawazo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ameona bora alitie moto, na watu, kuna baadhi ya watu wamesema kwamba huenda alikuwa anapitia mazito, kwa hiyo huenda amefanya kile ambacho ameona yeye kinaweza ikawa kimempa amani na furaha katika maisha yake. Kwa hiyo wamemsupport kile alichokifanya. Na mmoja kati ya watu hao ni hapa anaitwa Eli Devi, ameamua kuelezea suala hilo. Nataka pomsikilize alivyoelezea hiyo situation kwa upande wake na kumsupport huyu Goodluck Gozbert kwa kitu ambacho ameamua kukifanya.
Kusema kweli, mimi naungana na Gozbert. Bora alivyolichoma hilo gari, hata kama ni Benzi. Kuna vitu vingine ukipokea kwa mtu hulali, masemango. Yaani katika maisha yake asingekaa endesha hilo gari kwa amani, kwa sababu kila anayeliona hii ndio aliyopewa na fulani. Cha kwanza. Cha pili, huwezi jua usiku ilikuwaje. Huwezi jua. Huwezi jua. Gari gani unakaa na gari tangu umepokea zawadi ya mtu usikiki tena. Huna cha maana unachokifanya. Sio wewe tu unayolalamika. Mwingine mwenzake yule alipokea gari, nusu limtoe roho. Nusu limtoe roho. Alichome tu bwana. Lichome tu, kwa sababu kuna vitu vingine kuvikataa lazima uvikatae kwa namna hiyo. Uwezo ukasema ukipendi kitu afu umeking'ang'ania, bora ukikatae kwa namna hiyo. Hiyo ndio namna pekee ya kuonesha kwamba sitaki kuendelea ama kushirikiana na hichi kitu. Exactly. So mimi namuelewa. Watu hawalali usiku. Watu wanapitia mambo mengi usiku kwa sababu tu ya vitu tunavyopokea pokea kwa watu, especially inapokuja kwenye neno nabii. Hii neno hili bora ulivyolichoma, Mungu atakupa la kwako. Kwani ulivyokuwa na hali ya kipindi kile ulikuwa ufiki unapoenda? Hata kama utaendesha ST la kwako, hata kama utaendesha sijui Vitz ya kwako, maadamu unafika unapoenda, wakiita watu wenye magari na wewe unatoka unasimama. Hamna kitu kinachoweza kusimama kwa nafasi ya amani. Zawadi gani mtu unakuwa na zawadi gani? Zawadi huna maendeleo, zawadi huna amani, zawadi huna amani. Alichome tu bwana. Mungu atakubariki. Umeonyesha moyo wa kishujaa. Achana na hawa wanaoongea ongea wenye midomo mikubwa hao. Oh, sijui mara nitakulaani, unamlaani nani? Mnajua alichokuwa anapitia. Mwacheni alichome. Sasa rudi kwenye madhabahu yako ya Yesu, mtumikie Mungu wako sasa. Umeshajifunza manabii sio watu. Sio watu. Mtumikie Yesu sasa.
Yeah, so hicho ndicho alichoamua kukizungumza Elly Davis. Sasa hapa kuna comment za wadau mbalimbali zimekuja kujitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Ellen Michael anasema kwamba bwana, tatizo sio gari, tatizo ni mentality. Ukimaanisha kwamba akili kwenye ushirikina unaweza fanya lolote. Ungepewa na mzungu, je, ungechoma? Anyways, wanangu wa kupima vyuma chakavu, riziki yenu ndo hiyo bwana. Location ni Mkuranga, ila Afrika nanyosha mikono juu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kumbe jamaa alienda kulichoma ile gari Mkuranga huko. Umeona? Kwa wale wazee ambao wanaendaga wazee wa kupima siso, wazee wa vyuma chakavu, bwana, gari hilo hapo limechomwa, unaweza kaenda kuchukua vyuma, huenda kama wenyewe watakuwa wameliacha pale. Kwa unaweza kuchukua vyuma mia mwezi ukaishi navyo. Kwa mtu mwingine anaitwa Cox Dawa Yao amekuja amecomment amesema bwana, yani gari inaongelewa kuliko hata show ya Marioo kweli. Bwana, juzi Marioo alifanya show ya album yake na nobody cares. Watu wanazungumzia gari. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana, unaweza kuta huyu ni Ibrana Perfume anasema kwamba unaweza kuta sisi tunaona ni gari, kumbe mwenzetu anaendesha chatu ama mizoga inamtesa. Kwa mtu mwingine anasema bwana tuna okay, kuna mtu anasema bwana, gari ya milioni 40 upewe bure, yani bure tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Dorothea Carolina anasema kwamba unaweza kuta alikuwa anaendesha chato huko duniani, huku duniani tunaona gari. Kwa mtu bwana, tusipende vya bure, twendeni tukasikilize neno kutoka kwa Mwakasege. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Anjella naye pia vipi? Mna la kumshauri? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Anjella naye msanii ambaye alikuwaga Konde Gang akatoka akapewa gari na Zuchu hivi karibuni tu hapa, alinunuliwa gari mpya kabisa Subaru na Zuchu. Wadau hapa wamekuja kusema kwamba je, Anjella mna kitu cha kumshauri? Maana naye pia amepewa gari la bure na Zuchu. Haya, huyu hapa anaitwa Gitani Ibrana Dani anasema kwamba Anjella naye pia mkampe ushauri wa kuna jambo anatakiwa afanye. Kwa mtu kwamba bwana mwalimu Mwakasege na Askofu Warioba na mchungaji Lukumai, nakumbuka sana mafundisho yao kila siku na nukuu, epuka kushikwa kichwa chako na kuombewa na kila mtumishi, kila mtu ana maroho yake, mwingine ya uzinzi, unakuta mwingine anakupandikiza mikosi, kila unachofanya hutoboi. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine anasema kwamba bwana, nyie hamjijui tu, shetani akikupa chake hulali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kama umemuelewa GOODLUCK GOZBERT alichokifanya like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hata mimi pia namuunga mkono, bora hata alivyolichoma, kwani mali huwa zinatafutwa. Umeona bwana. Haya, kwa mujibu wa Elly Devi mwenyewe anasema kwamba bora hata ulivyochoma hiyo gari, maana imekuwaje gari ulitokea ulivyopewa husikiki. Amani ni bora zaidi ya gari. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.